Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Abu Imrani Online TV, habari za muda huu? Ni matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri, alhamdulillah. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunaendeleza tena mwendelezo wa maudhui zetu. Naam, lakini kabla hatujaendelea huko, shukrani za dhati kabisa. Kuna msemo unasema man la yashkuri nnas la yashkurillah, yule asiyeshukuru watu na hata Mwenyezi Mungu hatoweza kumshukuru. Kwa hivyo na mimi natoa shukurani za dhati kwa wale ambao wanafuatilia darasa hizi na maudhui hizi, barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Lakini wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe, jazakumullahu khaira. Lakini pia wale ambao bado hawajasubscribe, insha Allah tufanye hivyo ili tuendeleze kupata mazuri. Lakini pia tusisahau kuweka komenti zetu za salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika maudhui hii ndugu yangu, nitakwenda kufundisha namna ya kuondoa maumivu kichwani. Kama wakati mwingine yaweza kuwa ukawa unajisikia kichwa kinakuuma sana na haujui shida iko wapi. Sasa kwa kuondoa maumivu ya kichwa, tumia dua hii na utaratibu huu, insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, maumivu yatakwenda kuondoka katika kichwa chako. Liwaj'i ra'si, kwa maumivu ya kichwa fanya hivi: dha yadaka ala ras, weka mkono wako kichwani kwako mwenyewe. Yani hii unajisomea wewe mwenyewe, na unaweza kumsomea mtu mwingine kwa njia kama hii, lakini hapa nazungumza na wewe mwenyewe. Ukiwa unajisikia kichwa kinakuuma, basi weka mkono wako kichwani hakadha, kama hivi, weka hivi, kisha soma maneno haya yafuatayo: Bismillahi khairil asma, bismillahi rabbil ardi was sama, bismillahi ismuhu baraka wa shifa, bismillahi alladhi biyadihi shifa, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi maradhun wala da'un, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Dua hii utaisoma mara saba, kisha utaleta dua nyingine utasema a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Bismillah, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Naam, utasoma dua hii mara saba kadhalik. Basi wallahi ukishamaliza tu pale utaona maumivu ya kichwa yote yameondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Nitarudia tena, ukiwa unaumwa kichwa, shika kichwa chako, au kama una ndugu yako, mwanao, ndugu yako wa karibu, mshike kichwa, kisha msomee maneno haya ama dua hii: Bismillahi khairil asma, bismillahi rabbil ardi was sama, bismillahi ismuhu barakatan wa shifa, bismillahi alladhi biyadihi shifa, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi maradhun wala da'un, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa. Utarudia hii dua mara saba, kisha utaomba dua ifuatayo: a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru. Hii pia utaisoma mara saba insha Allah, maumivu ya kichwa yataondoka biidhnillahi tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye mponyeshaji. Wa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa nguvu ya bismillahi, kwa nguvu ya jina la Mwenyezi Mungu, basi yeye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake huwa anasema kitu kuwa na kinakuwa.
Na Mwenyezi Mungu akisema kitu kuondoka, kinaondoka muda huo huo, kwani yeye innahu ala kulli shay'in qadir. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.